Vibe naona ni furahi sana na tena hali yenyewe unaona tu ni tamu, hali ni nzuri na nikaona siwezi kurudia nyumbani kabla sia hoji binti hapa, binti mrembo, yeye mwenyewe atajitambua kwa majina yake.
Kwa majina naitwa Odeta. On Instagram you can find me on ODETA JUJU, Facebook Odeta Ramazani. But I prefer people to call me Ode.
Hapo mimi naona unanichanganya sana. Nimeona umeingia kiali cha Waingereza, labda sijui tuongee Kiingereza au Kiswahili.
Both. Hata Kibembe sawa kwa sababu ile ni mbembe vyose sawa.
Na mbembe mbonda.
Yeah.
Ole kabila beni.
Ine ni mwana wa balala, una mwana wange feki, unataki konda wabembe konda mwana valo pate aito full package.
Full package. Sasa na niona siku nyingi uko na vitu vya unafanya nyumbani. So sijui unafanya vitu gani?
Okay, asante kwa swali hiyo. Mimi ni mfanyabiashara au kwa njia nyingine tunaweza kuta niko machinga. Machinga ni kama vile like natumaga vitu kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Senegal, nauzisha mabaze, nauzisha madira, nauzisha like skin care products, all those stuff you can find kwangu.
Na najua unasema maana skin care, maana skin care ni mwili care.
Like maana skin care ni kama vile like uko na mambegu kusura au machunusi tuseme, and you want your skin to be clean. Yeah.
Na naona wewe unaingiza Kiingereza sana hadi uko unanipeleka nyumbani, sijui unanipeleka kama porini hivyo. Anyway, tutembee kwanza kidogo hapa tu ili tujue mapya au mengi kuhusiana na wewe. Odeta kama Odeta, Odeta ni mtu wa aina gani?
Odeta cha kwanza ni msichana ambaye anajielewa cha kwanza, mwenye ako na confidence ya hali ya juu, na ni mwanamke ambaye anafanya ambacho anajisikia kufanya, kile kinaona hiki ni kizuri na akiumizi mtu, as long as kinanifurahisha mimi, that is what I'm gonna do.
Sasa kama kinaniumiza mimi lakini kinakufurahisha wewe, nitafanyaje?
Nitafanya kozi kinanifurahisha mie na sipaswi kufurahisha kila mtu.
Oh, kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu like hauwezi kufurahisha kila mtu au hauwezi kupendwa na kila mtu. Kama wewe unafanya kitu unaona hiki kitu kinanifurahisha mimi na nakipenda, do it. Don't do for people.
Kiingereza don't do for people. Yaani hapa yaani leo sijui nitaenda nisome dictionary. So yeah, vizuri sana kusikia hivyo. Odeta ni mtu mwenye ana confidence sana. Na kipi unaweza kuambia wasichana wa binti kama wanapenda wewe kama vile na confidence yako, na kipi kilituma uwe na confidence kwa maisha yako?
Cha kwanza kitu ambacho naweza ambia wasichana wenzangu ni kile like unajituma na uko unasema I can do this, naweza kufanya hiki kitu. Like usikuwa unasema no, siwezi kufanya hiki nini na nini. Like let's say like huko kitu wanasema hapa tunahitaji leader, jitokee sema I can do this, unaona? Kama vile like wanataka kwa president wa Bondo nini na nini. Kama mimi hapa niko president wa Bafie kutoka Nyarugusu, mimi ndio president wapo. Tena niko mchungazina wa Babondo. So you see, and then najiona tu I can do anything.
So naona confidence yako. Lini uligundua kama una confidence kama hayo? Kwa sisi wengine tukisema na mimi napenda nikuwe hapa, naogopa watu wataniona vibaya, vitu kama hivyo.
Kwanza mimi kitu ambacho watu hawajui kunihusu mimi, Odeta ni mwigizaji. Sogeza kidogo. Odeta ni mwigizaji. Ukisema mwigizaji, nilianza kuigiza nikiwa na miaka 13 pale kambini Nyarugusu. I think watu wengi pale kambini wananifahamu kwa jina nilikuwa naitwa like Juju. Ukiuliza tu Juju Nyarugusu ananijua. Madefi ile pale ya kasi ilikuwa yangu, kila mtu ananijua. Yaani hivyo kambini hiyo miaka hapo ndio sisi ndio tulikuwa bahopa wa Nyarugusu. Unaona? So hayo ni mambo yangu nayaweza sana tu.
Wasipomjua Odeta leo tamjua tena ni mwigizaji mkubwa sana, lakini pale alianza kuigiza kabla TV hayaonekana hapo, lakini hivi inaweza kuigiza kwa muda huu.
Kuigiza naweza, but hata watu wengine wanakaa nifuata niigize, unaona, lakini naona ka no, naonekana na ile ma quality na ile ma script na watanipatia. Unaona?
Maanisha kwa script ni nini?
Ma script like ile nani nani ndo nini?
Rudilia hapo. Sijui script.
Tuseme ya script, yes, ile wananipatia niigize, na tena angalia watu, jinsi watu walivyo, unaona? Na tena vile vile ukizungumzia ndio tena unazungumzia brand. So na mimi napenda nione nikifanya kitu watu nao.
Hebu subiria kwa kidogo kwanza. Brand. Hebu onesha chini, onesha viatu vya bebe, onesha. Yani hapa kijana unaona ingia ndani hapo. Onesha watch ma yeye ni brand kwanza hapo, okay. Sasa brand, okay.
Odeta ni brand, so mingi wanakaa nifuata, lakini naonaga no, nabidi niangalie kwanza watu wa kufanya nao kazi na mimi pia.
Alright, sawa. Wewe ni brand na ni vizuri sana mtu kuwa na heshima yake ya kujiita yeye ni brand mkubwa. So hebu tusogee mbele kwa kidogo tu tuone hali ya hewa. So brand, lini ukajitambua kama wewe ni brand? Kwa jua ulianza biashara vipi?
No, sio tu kwa biashara, brand ni vile jinsi mtu anajichukulia wewe. Yaani ukisema Odeta anachukulia mtu sema like ni kama vile brand ambassador, unaona? Cause watu wananifuata, nianze kufanya ma promotion, watu wanataka niko nianze kucheza ma movie, they want me to be like a video queen kwa ma music video, but naona no. Tena mi niko brand ya, you know? Niko nani CEO wa official Bella, Hello Bella.
So Hello Bella, tuzungumzie mambo like mahusiano ya Hello Bella.
Yeah.
Hello Bella ni lini ulikajisikia nianzishe hivi vitu? Na tena kuna kipindi moja uko na vitu vyako ile Nyarugusu, mnafanya kazi kule nyumbani mahome na mna timu ya kama Nyarugusu Girls kama nini. Niliwahi kugundua kwenye hii wanaita mchakato ya Instagram, nikawaona nikasema na mimi napenda kama ni wa support, lakini nani alileta hiyo mawazo ya kufanya hivyo?
Kwanza mawazo ya kufungua kundi la Girls from Nyarugusu ilikuwa like ni kitu tulikuwa na dream sema watoto ambao tunatoka Nyarugusu. And then ilikuwa siku ndio niko kazini nikaona message on WhatsApp washani add group, unaona. Sikuwa na any idea and then nikaona okay, kama mshani add hii ni good idea na walikuwa hitaji wa leader and nikaona ni sawa kutumikia, wenye tulitoka home is home. Nikaona okay, nitakuwa leader, tukafanya nani election, watu wakanichagula and then kazi inaendelea, tungali tunaanza but mwezi wa 3 mambo mazuri yanakuja.
So naona wanasema kama matunda ni matamu, lakini matunda yatakuwa matamu kwa namna gani? Jinsi ulivyosema hapo mwezi wa 3.
Matunda yatakuwa matamu cause nia yetu na madhumuni yetu ya kufungula hiyo group sio kusaidiana tu hapa Marekani, ni ya kusaidia wenzetu ambao tuliacha kule nyumbani wasiojiweza. Tukisema wasiojiweza tumaanishi kwamba eti wale watu ambao hawana mahali pa kulala, hawana chakula au wachoka mbaya sana, unaona. Wasiojiweza ni wale walemavu, wazee, mayatima, watu kama nao. Yeah.
Fresh sana na furaha sana kwa nyinyi na group yenu ya Nyarugusu Girl, na wapatia congratulations ya kufanya hicho. Unajua kusaidia mtu ni kitu kizuri sana. Mungu akasema eti pana ili na upane ili na wewe nini upokee.
Okay.
So kama upani utaona hiyo brand akaongea hapo tu. So kabla najua kuna maisha after kazi, kitu kia fani unakuwa na fani kama fani gani?
Kitu kia fun ambacho nafanyaga kama sina kazi, tuseme like on weekend kama Friday, Saturday, Sunday, mimi napenda kupika sana. Like kupika
Odeta Kitchen, nitasubiria Odeta Kitchen ikuye.
Summer, yeah, summer nafungula Odeta Kitchen utapata kusama. You know, cause kusama unakuwa ma activity mingi ya kufanya summer time, nitakuita uje uone Odeta Kitchen nafungua kusama time, biashara inaanza.
Fresh sana. Na vipi, najua changamoto ya kosaki mu vitu vyako vitu vinafanya vyenye ulisema hapo kama Mabela nini Manyarugusu Girl, lakini ukipata changamoto kubwa jinsi gani unakuwa unaepuka hiyo changamoto na unaweza kushauria watazamaji wa Alobo Vibes kitu gani?
Changamoto like ya business.
Ya business.
Okay. Changamoto ya kwanza ya business ni unakuta like mtu ananunua nguo kwa mfano, ulimwambia like hii ni size small, right? But yeye akasema okay, atanunua. Anachukua hiyo nguo and then bahati mbaya ile nguo inambana au inakuwa kubwa, alafu anapenda arudishe. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili nyingine ni ile unakuta mtu wewe ushapost na bei tayari, lakini anakutest how much is this? Unaona, alafu unakuwa like you're confused. Bei iko pale already. Anakuwa like no, this is too much, it's very expensive, but I asked somebody else, they said like it's $20, and then okay, go to that person.
So unapenda kuambia watu kama wa namna hiyo utawashauria kitu gani?
Kitu ambacho nitawashauria ni kwamba tukuwe tunasapotiana.
Yani
Yeah, tukuwe tunasapotiana sisi kama kwa sisi, tukiona tulikuwa tunaona manguo Nigeria ma 500, mtu mwenyewe hamjui, lakini useme mimi hapa niko naisha mavazi yangu naka 300. Mimi nakwambia 300 unasema it's too much, but tunaenda kwa mwingine mtu ananunua 500, why? Lakini hiyo 300 ambayo ulinunua kwangu hiyo nguo huo, unanisupport mimi ili kesho niendelee zaidi. Lakini watu hawaona hiyo kitu, wanaona like ya, kwa bei ya mingi, bora ninunulie mtu mwenyewe simfahamu, which is not good.
support. So niambie njia mbili za support zile unapendaka wewe upate kwa kazi yako.
Support iko njia tofauti. Unaweza kununua, unaweza kashare bidhaa yangu kwako mitandao ya kijamii, inaletea wateja pia. Sio mpaka ununue.
Fresh sana kusikia. Na kipi unaweza kushauria watazamaji wenyewe wa Alobo Vibe? Naona hapa unaona ni chuma tu hapa. Toboa mama.
Ambacho naweza kushauria watazamaji wa Alobo Vibes wazidi kuendelea kuwatch TV yetu ya Alobo Vibes, TV pendwa and inakuletea updates za maana na michezo, ma wedding, ma interviews za kibabe kama hizi unazoziona hapa. Hii ndo ya kwanza tu. Stay tuned, more videos is coming.
Toboa, toboa, toboa. Yaani ku mambo ya mtandao, kabla hatuyakata hapa yetu interview, hatuyatia short, watakupataje? Na labda unatumia Google sijui, labda unatumia ma Twitter huko sijui. Tuambie vizuri.
Odeta, mimi napatikana kote kote. On Instagram wanaweza kunifind ODETA JUJU on Instagram, on Facebook Odeta Ramazani, TikTok Odeta Ramazani. I know a lot of people don't use Snapchat. And I think Snapchat nayo ni Odeta Ramazani hivyo hivyo.
Vipi Google?
Google! No, I don't use Google.
Watazamaji wa Alobo Vibe, mnasikia manyonyo hapa leo. Leo ni mazito sana, yani moyoni mwangu. Hapa tuko na brand kubwa sana, Odeta mwenyewe. Yeye mwenyewe ni sehemu zote utampata. Na make sure una subscribe na una comment na unaacha unyama mwingi, unatuambia kipi tufanye na kipi tusifanye. Stay tuned, see you around.
Love you guys.